Wanasema wao wakivuta itahama kule.
Uongo. Ah, yeye angesema kuna story. Mimi nimepigwa jana na jamaa wangu ni konda. Wewe tafuta mtu akiwa anaongea niambie nini? Inatolewa? Mtazamaji wa Masasi TV kama
Anageuka au kuchukua tahadhari zaidi, ndipo
Mpaka keki nini eh? Nasema
Mtazamaji wa Masasi TV kama
anageuka au kuchukua tahadhari zaidi, ndipo
Mheshimiwa katika moja na mbili.
Gari nzima eh.
Si vyeti au?
Makeki jamani.
Ah, yana wengi huyo matatu.
Gari nzima kabisa hii.
Gari ni nzima. Nyanyua hiyo hapo wewe, she.
Gari hata
Hii ni kweli.
Wewe mwambia Luka aje? Yenyewe ni ndugu au mke? Mke.
Naitwa Makena, mfanyakazi wa Zain. Muda ajali inatokea, nilikuwa niko hapo na gari ilikuwa imekuja, ni mteja alikuwa anahitaji chai ya maziwa. Kwa hiyo nikawa nimeingia ndani, nimemtolea chai ya maziwa, nimemletea kwenye gari. Sasa hiyo gari ambayo mimi ndo nimepelekea chai ya maziwa ilikuwa imezuia gari ambayo imeingia ndani, yaani ilikuwa imesimama kule kwenye lami kabisa, paki pembeni kidogo. Huyu kamaliza chai anataka kutoka. Sasa yule kwenye gari nimempelekea chai, akaniambia nimuongezee sukari. Sasa ikabidi tena anaendelea kusubiri, huyu huku anang'ang'ania anataka kutoka. Meneja akaja akaniambia mwambie asogee nyuma kidogo ndo umpe hiyo chai, kwa sababu nilikuwa nimeenda kuongezea sukari. Sasa amesogea kidogo tu, huyu huku ndo amerudi nyuma kwa spidi. Mimi nilijua ni mtu ambaye anataka ageuze tu aendelee na safari. Amerudi nyuma spidi, akagonga ile gari kule nyuma nyeusi uliyoiona. Alafu baada ya hapo akarudi tena, sasa ndo akaingia ndani moja kwa moja. Umeona? Na watu.
Hakuwa amelewa, ni mzima. Mimi nimemuona ni mzima kabisa.
Kwa nini kimepelekea mpaka agonga, ni hasira au nini?
Sijajua ni hasira ama ni kitu gani.
Kwani mwandishi ile gari ni automatic? Labda alikosea breki.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.